Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 29 mwaka wa 2025. Asili katika nuru ya Kalvari. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi hii ya pekee. Ninalitukuza jina lako kwa ajili ya kila mmoja ambaye umekubali abarikiwe na masomo haya. Baba yetu wa mbinguni, wagonjwa tunawaleta kwako uwaponye. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema asili katika nuru ya Kalvari. Imejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ile ya 13 aya 27 na 28. Neno la Mungu linasema, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Hivyo kadiri inavyowezekana kuanzia miaka yake ya awali, mtoto awekwe mahali kitabu hiki, yaani asili, kinapoweza kuwa wazi kwake. Hebu na aitazame mandhari nzuri iliyochanganywa rangi na msanifu mkuu katika turubai la kuchorea la anga linalobadilika badilika. Hebu ayafahamu maajabu ya nchi na bahari. Hebu ayatazame maajabu yaliyofunuliwa ya majira yanayobadilika, na katika kazi zake zote amjue Muumbaji. Hakuna njia nyingine ambayo kwayo msingi wa elimu ya kweli waweza kuwekwa na kufanywa thabiti. Lakini hata mtoto anapokutana na viumbe asili, ataona mambo yatakayomkanganya. Atatambua kwa hakika utendaji wa nguvu za adui. Hapo ndipo viumbe asili huhitaji mfafanuzi. Kuona uovu dhahiri hata katika ulimwengu wa asili kunatupatia somo la uchungu kujifunza. Adui ndiye aliyetenda hivi. Mathayo Mtakatifu sura ya 13:28. Ni katika nuru inayoangaza kutoka Kalvari tu ambapo mafundisho ya viumbe asili yanaweza kueleweka kwa usahihi. Kupitia kisa cha Bethlehem na msalaba, hebu ioneshwe jinsi ilivyo vema kuushinda uovu na jinsi ambavyo kila mbaraka unaotujia ni zawadi ya ukombozi. Katika mbigili na michongoma, katika mbaruti na magugu, umewakilishwa uovu unaosababisha magonjwa na uharibifu. Katika ndege waimbao na maua yanayochanua katika mvua na mwangaza wa jua, katika upepo wa wakati wa joto na umande mtulivu, katika vitu 10,000 vya asili, tangu mbuyu wa msituni hadi kwenye ua dogo linalochanua mizizini, huonekana upendo unaorejesha. Na bado viumbe asili hutufunulia wema wa Mungu. Maana ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Yeremia 29:11. Huu ndio ujumbe ambao katika mwanga utokao msalabani unaweza kusomwa kwenye mwonekano wote wa viumbe. Mbingu hutangaza utukufu wake na dunia imejazwa kwa utajiri wake. Elimu ya Kweli, ukurasa wa 77 na 78. Adamu na Hawa pale Edeni walipopoteza mavazi ya utakatifu, walipoteza nuru ambayo ilikuwa ikiangazia asili. Hawakuweza tena kuielewa ipasavyo, bali wale wanaopokea nuru ya uzima wa Yesu, viumbe asili vinaangazwa tena. Katika nuru ing'aayo kutoka kwenye msalaba wa Yesu, tunaweza kufasiri ipasavyo mafundisho yatokanayo na viumbe asili. Yeye aliye na ujuzi wa juu ya Mungu na neno lake, anayo imani iliyotulia katika utukufu wa Mungu wa maandiko matakatifu.
Haipimi Biblia kwa mawazo ya sayansi ya wanadamu. Huyapima mawazo haya kwa kiwango kisichokosea. Anajua kuwa neno la Mungu ni ukweli na ukweli hauwezi kujipinga wenyewe. Njia ya Mungu kama ilivyofunuliwa katika ulimwengu wa asili na katika kushughulika kwake na mwanadamu, anafanyiza hazina ambayo kwayo kila mwanafunzi katika shule ya Kristo anaweza kuchota. Testimonies for the Church, gombo la 8, ukurasa wa 324 na 325. Kumbuka hii ni Agosti 29, mada ikisema asili katika nuru ya Calvary. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.